Ni rais mwenye huruma, ni rais ambaye ana maono. Kwa kweli ametupatia fedha nyingi sana za maendeleo na hasa katika huduma za jamii. Ametoa fedha nyingi kwenye zahanati, vituo vya afya, hospitali, lakini ametoa fedha nyingi kwenye elimu. Na sisi Maswa tumekuwa mashuhuda namba moja wa kuona miradi mingi ya elimu ambayo rais wetu ametupatia katika wilaya yetu ya Maswa. Sisi kama wana Maswa tutaendelea kumwenzi kwa kuhakikisha tunasimamia miradi hii ili miradi hii iwe na tija na iweze kutoa huduma kadri ilivyopangwa. Nawashukuru sana wilaya ya Maswa, mkuu wa wilaya ya Maswa, mkurugenzi, na leo nimeongozana hapa na wataalamu mbalimbali wako tayari kwa ajili ya kutoa ufafanuzi kuhusiana na miradi ambayo imepatiwa fedha na serikali. Lakini niwashukuru sana wananchi wa Maswa.
Maeneo mengi watoto wetu wanashindwa kumaliza shule, hasa watoto wa kike, kwa sababu ya changamoto ya ujauzito na mambo mengine. Tumesema na mkakati nilionao, shule zote za sekondari tuzijengee bweni hasa la watoto wa kike, ili wao wanasoma wasiende nyumbani kuondokana na hiyo changamoto. Kazi yetu sisi wazazi ni kuwapa mazingira mazuri watoto wetu waweze kusoma.